Karibu.
Mtoto mtoto. Njoo.
Wewe wenyewe una kakopwe. Usijali. Nawe itafika tu zamu yako. Unasikia?
Dakungu, mimi naomba nirudi nyumbani.
Urudi nyumbani? Hapa kazini bwana. Ah, teja langu la faida hilo.
Samahani, njoo mara moja. Nisikilize. Nimeona una kazi mpya pale. Ile inaonekana kama namba E ile. Inaonekana kabisa bado mtoto mbichi. Tunafanyaje hapa?
Wala hujakosea. Lile ni balo. Bado halijapasuliwa. Sasa wa kwanza kulipasua lile balo anatakiwa na gharama. So unajua sinaga shombo, sinaga vitu vibaya. Na mimi ulivyokuja nikajua mteja wangu namba mbamba, nijua unaanza na mimi mkolongwa. Lakini kwa vile nataka dogo dogo, ah, sina baya. Najua wewe una gamba mbamba, pesa zako ziko mfuko wa shati.
Kama unavyonijua mama la mama, si unajua sina umbambamba yani kwenye vitu kama hivi. Sema nini? Fresh haina shida, hamna kinachoharibika. Wewe fanya mpango, mimi niishi naye.
Basi tulia hivyo hivyo.
Au si?
Ngoja nikakusetie mambo yaende.
Nakubali.
Maina, namba yako imetoka. Umemwona yule? Bonge la HB. Si umenielewa? Naomba ukamsikilize na umpatie huduma.
Dakungu, kiukweli mimi siwezi. Acha tu nirudi nyumbani.
Mwacha hayo mambo bwana. Usinizalishe pesa hizi barabarani. Ah, twende.
Kwa hiyo fresh ushamaliza. Ah, basi sawa, haina shida.
Ah, Maina, usiniangushe. Ah, nenda.
Twenzetu.
Nenda, acha kubungua bwana.
Sema nini? Fresh shamalizana naye.
Sina shombo.
Ah, unaonekana mafuta hela huna. Uchulo wewe. Unajua mimi hii biashara yangu naipenda sana na naithamini. Unataka kunipotezea wateja? Unajua kama umeniharibia, umenikwaza. Na nisikize nikwambie, sitaki kusikia hayo maneno yako. Maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Unayaoga kichwani, unaanza miguuni, utajua wewe. Namfuata. Nataka uje kumalizana naye. Humu ndani hutoki bila kumalizana naye.
Dakungu, basi kama kazi yenyewe ndio hii, mimi nipo lazi dadangu. Naomba nirudi nyumbani kwangu tu kwa leo. Siwezi.
Kwa upande wako unaona iko nyepesi, kwa upande wangu haiwezekani. Nakuja sasa hivi na anafika hapa. Msikilize. Mimi sijai kushindwa katika majambo haya madogo madogo. Tayari kila kitu nishakiweka sawa, kazi kwako baba. Nimekuachia wewe. Kama mpira bado kubutua tu. Haya, nenda.
Kwa hiyo unataka kuniambia fresh sasa hivi?
Fresh.
Hakuna miayusho. Nakukubali.
Vya watu viheshimu, havihitajiki shobo.
Nisikilize. Sitaki kuchelewa. Wengine sisi ni waume za watu. Nataka niburudike niondoke. Ah, mama la mama. Una shombovu na kukubali. Yote tisa.
Heshima.
Shika hii hapo. Utapata mambo yako yale ya SK, si unajua? Mimi ngoja niende hivi.
Mimi nakukubali. Mteja wangu wewe tu nakukubali. Hiki vizuri bwana. Hongera, hongera sana.
Changamka mjini hapa bu.
Mbona kama unataka kumdalalia?
Ah, kalegea bwana.
Haya, wewe kidampa sasa hivi umefuata nini ofisini kwangu? Najua wewe kila siku ni ugomvi. Haya, hiyo pesa iko wapi?
Usiishi kwa kukalili, hela niko nayo mfukoni kwa nyuma huku.
Haya, sema shida yako.
Nishamchoka. Ah, kifaa kipya hiki eh. Nataka huyu.
Hela unayo. Aya.
Dakungu, mimi siwezi kuhudumia wanaume wawili kwa wakati mmoja. Naomba niache nipumzike. Afu bora na akili.
Hivi unajua kama hii ni kazi? Haya, haya.
Sasa ndio umetuletea nini na wewe pale?
Na wewe kipindi unaanza ulikuwa kama yule. Tena uache kihede mswede. Ehe. Tusifuatane kwenye chai.
Haya, furushi lako hilo linapita.
Wewe umefanya nini?
Sina shombovu.
Mwali maajabu hana bubu.
Na usinipotezee muda. Yaani hapa namwaza manka. Ndio maana mwenzetu kaondoka mapema kaenda kujilalia. Kwa kukataa haya haya kukutana na vilaza usiku wa manane. Nani? Wenzetu wanawanga, sisi tunawangiwa.
Yusufa kakangu, mzamzao unatumbua usaa. Yule mama tutamkosa. Na sijui kwa nini nyie mambo mnachukulia simple. Yule mama sio wa dawa za maumivu kakaangu. Yaani mimi roho inaniuma kwa sababu mimi ndo ninashinda naye, ndo ninakaa naye kila siku. Jana usiku nimelala naye, mama ana hema kama anataka kukata roho. Yaani anakoroma vibaya mno, mimi mpaka naogopa kaka.
Bade. Mdogo wangu ulongo. Huo ulongo. Sema tu sijakwambia, sijakuweka wazi juu ya mama. Sawa? Mimi mama ndo najua habari zake, najua mambo yake jinsi alivyo. Mama mimi nimekaa naye huyu. Ana hiyo hali inamtokeaga, yani yule ana asili ya kukoroma, si mnene. Kwa hiyo ni asili yake kukoroma, watu wanene wanakoroma koroma. Mimi kuna siku alinishangaza huyu mama. Tumelala. Nimeamka tu ghafla binvu nikasikia grrrr, grrrr, mpaka bati. Naja kuuliza bana vipi, anasema mama tu matatizo yake haya, mama sio unene. Sasa kama ukipata nafasi mdogo wangu, unamtoa, unaenda unampigisha mazoezi. Mimi hiyo hali ya kumpeleka hospitali hela sina na sina uwezo huo. Kwa hiyo hapa ni hivyo hivyo mdogo mdogo tu.
Na mkinichanganya sana namletea mizizi.
Rimolitalisa. Sinda. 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 Rimo ta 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 ta. Rimo ta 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 ta. Rimo ta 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 ta.
Mbaini namchumia chumia majani majani, nakuja namchemshia, nampiga josho. Muona bwana? Namletea mivumbasi mumbasi ile pale namwekekea, nampiga nyungu basi. Ndio hivyo hivyo tiba zake hizo. Mama sio kwenda hospitali uli. Na hivyo ila pia hatuna.
Kisofa kakaangu, nakuomba mwambie Chumvi aje amtibie mama yake. Yaani mama tunamfanya simple, lakini topic itabadilika sasa hivi. Yule mama yuko katika hali mbaya.
Wewe nani kakwambia Chumvi ana hela? Nani kakuelezea hizo habari kwamba Chumvi ana hela kumpeleka mama yake hospitali? Eh? Nimekutana naye jana tu hapa. Nimemuelezea habari za mama yake, kanipa 3000. Nikamshangaa, nikamwangalia. Kuna una akili kweli wewe? Nikapita dukani mimi nikanunua juice. Umeona bwana, nikanunua chocolate, nikanunua mayai. Nikaila yote kwa hasira, nimetaka iishe kabisa, nikanunua na sigara. Kuna una akili kweli wewe? Nimefikiria nikaona sawa, nitafanyaje kwa sababu yeye Chumvi alishanisaidiaga hapo nyuma. Umeona? Sasa mimi nabeba beba fadhila hivyo hivyo, sina uwezo mwingine, niuze nyumba. Eh? Niibe. Kwa hiyo ninachokipata ndio hicho hicho, nanunua dawa ndogo ndogo hizo tunamsaidia mama. Na awali kama nilivyokuambia hapa, kinichanganya nampiga nini hizo? Mambo nyungu nyungu nini basi. Naropoka sana.
Nimekokea zindiko hilo. Lengo unapofanya kazi zako asikusumbue binadamu wa aina yoyote, iwe anaonekana na asionekana. Hivyo basi, usije ukavunja ahadi ulizoziweka. Endapo utaenda kinyume na masharti tuliyowekeana, nitakuwa sina msaada na wewe tena. Unaweza kuinuka, kavae nguo zako na uondoke. Bazuka, inuka, chukua maiti yetu, rudisha ndani.